Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Let not your heart be troubled. Believe in God and believe in me.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Let not your heart be troubled.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
At the time, the hearts of the disciples were troubled.
Wakati huo wa mioyo ya wanafunzi ilikuwa imefadhaika,
But they were troubled of something good.
na walikuwa imefadhaishwa kwa jambo fulani zuri.
They were troubled because Jesus was going home.
Walikuwa wamefadhaika kwa sababu Yesu alikuwa anaelekea nyumbani.
Because Jesus said that after his death, he will be resurrected.
Na Yesu alikuwa ameambiwa kwamba baada ya muda wa siku 3 angeweza kufufuka.
And Jesus said he's going back to his Father after the resurrection.
Na alikuwa ameambiwa kabisa kwamba ataenda kwa babaye baada ya ufufuo.
So there will be a separation between the disciples and Jesus.
Na hivyo kungekuwa na utengo kati ya wanafunzi pamoja na Yesu.
So it was a good trouble.
Ilikuwa ni mfadhaiko mzuri.
They are troubled if they are far from Jesus.
Walikuwa wanafadhaika kwa sababu watakuwa mbali na Yesu.
Many people are no longer troubled even if they are far from Jesus.
Watu wengi leo hawafadhaiki hata kama wako mbali na Yesu.
They don't feel the need of Jesus.
Hawasikii uhitaji wa Yesu.
Judas at the time was troubled about something else.
Yuda wakati ule alikuwa anafadhaishwa na jambo fulani tofauti.
While the other disciples were troubled about being separated from Jesus.
Wakati wanafunzi wengine walikuwa wanafadhaishwa kwa sababu ya utengo pamoja na Yesu wao,
Judas was troubled about position.
Yuda alikuwa anapambana, anafadhaishwa kwa sababu ya cheo.
He was troubled about this world.
Alikuwa anafadhaishwa kwa mambo ya dunia hii.
He was troubled about money.
Alikuwa anafadhaishwa kwa sababu ya pesa.
He was troubled about his future in this world.
Alikuwa anafadhaishwa kwa sababu ya kesho yake ndani ya dunia hii.
When Jesus says, let not your hearts be troubled,
Yesu anaposema msifadhaishwe mioyoni mwenu, oh, Yuda alikuwa ameshaondoka.
Judas left already. He was not there because his heart was not troubled for Jesus.
Hakuwepo pale kwa sababu moyo wake ulikuwa ufadhaishi kwa ajili ya Yesu.
The message of John 14 is only for those whose hearts are troubled for Jesus.
Kati ujumbe huu wa Yohana 14 ni kwa ajili ya wale tu ambao mioyo yao inafadhaishwa kwa ajili ya Yesu.
If we are not troubled about Jesus, forget about his second coming.
Kama hatufadhaishwi kwa ajili ya Yesu, sahau kuhusiana na ujio wake mara ya pili.
The promise of the second coming is only for those whose hearts are troubled for Jesus.
Ahadi ya ujio mara ya pili ni kwa ajili ya wale tu ambao mioyo yao inafadhaishwa kwa ajili ya Yesu.
It is only for those who believe in Jesus.
Ni kwa ajili ya wale tu ambao wanaamini katika Yesu.
It is only for those who long to see Jesus.
Ni kwa ajili ya wale tu ambao wanatamani kumuona Yesu.
That's why Jesus says, I'm going there to prepare a place for you.
Ndio maana Yesu anasema ninakwenda kuandalia mahali.
If it were not so, I would have told you.
Hii kama isingalikuwa hivyo ningewaambia.
And after I'm going there to prepare a place for you, I'm coming back to you to bring you to my Father's house, so that where I am, you will be there also.
Na nikisha kwenda kuandalia mahali, oh, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Ni mahali nitakapokuwa nanyi muwepo.
Because in my Father's house, there are many rooms.
Kwa sababu katika nyumbani mwa Baba yangu mna